Karibu kwenye kijiji kilichogubikwa na gunia jeusi. Pia karibu kwenye kijiji chenye kimbunga kikali na ardhi yenye vumbi isiyotulia.
Kaka jamani, kaka. Kaka, umependeza.
Eti.
Mm.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Kwema.
Kwema.
Mzima lakini.
Namshukuru Mungu sijui.
Kwa sawa.
Niko sawa.
Otesa mdogo wangu.
Abe kaka.
Mama kapatwa na nini?
Kaka, ni story ndefu. Pumzika kwanza, utafahamu ukweli kuhusu tatizo la mama.
Mbona sielewi?
Hata mimi mwenyewe kaka sijui. Ila na imani mama atakueleza.
Sawa.
Kiukweli mjomba, mimi nafurahi sana juu ya ujio wako. Pengine unaweza kuwa msaada mkubwa sana juu ya tatizo la dada yangu. Jitihada nilizozifanya mimi ni kubwa sana. Shangazi yako ni shahidi juu ya hilo. Lakini cha kushangaza, dada yangu haonyeshi ushirikiano kabisa.
Ushirikiano upi ambaye yeye haonyeshi?
Mama yako amsikilizi kabisa kaka, hata mimi pia. Hasa swala zima linalohusu tiba juu ya tatizo lake. Tumejaribu mara kadhaa kumshauri kwenda hospitali, ila ndio kwanza tunasuka kambale.
Mimi nafikiri kuna siri juu ya hilo. Yaani narudia tena. Kuna siri iliyojificha juu ya hilo. Ila nisiongee sana. Mimi na imani siku zote usiku wa kiza huwezi kumficha Mungu.
Sawa mjomba. Mimi nimekuelewa, lakini kwa upande wako unajitahidi kama unaweza kufuatilia au kumshauri mamako ili angalie jinsi ya kujipatia tiba yeye mwenyewe.
Habari yako rafiki? Moyo wangu unasukuma kuwa karibu yako, kwani nikasoma zuri juu ya maisha yako. Jina langu naitwa Haji Sultani Chibwana. Watu wengi wanapenda kuniita Zee kwa sababu buza mambo yaliyojificha ndani yake yakiambatana na utani. Elimu yangu sio ya darasani wala kutumia vifaa vya mzungu, bali ni kalama iliyoshushwa namba moja ndani ya namba nyingi zilizopo. Namba hii watu wengi hawajabahatika kuiona kwa sababu haionekaniki kwa macho.
Sijakuelewa. Ni mtu wa kufumba kuliko kufumbua. Hebu punguza unene wa ngozi ili nijue mfupa ndani wa rangi gani.
Kila mtu ni dawa. Inategemea ndio timu malaza aina gani.
Pole sana kwa mapito unayopitia.
Asante mwanangu, nimeshazoea.
Mama, usijali mamangu, utapona. Kesho natarajia kwenda hospitali kuonana na daktari ili uanze matibabu.
Hospitali?
Ndio mama.
Naogopa kupoteza gharama zenu, hali ya kwamba mimi siwezi kupona.
Mama, hupaswi kukata tamaa. Kuna madaktari bingwa wa macho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani utapona mama.
Hizo kauli bila shaka kwa kufundisha mjinga mwenzio. Sasa nenda kamwambie yeye ndo anapaswa kwenda hospitali ili apate matibabu na sio mimi.
Mama, kwani unapenda kuwa mkali eh? Kwani unashindwa kuwa mwelewa? Kwani yaani kinachonishangaza kwani unashindwa kujihurumia?
Nimeshakwambia nenda kamwambie mjauri mwenzio, mwende hospitali ili mpate watoto, sio mimi. Mbavu nye.
Ukijaribu kutafakari kwa kina swala zima kuhusu mama, ni sana kumkataa mtoto uliyemzaa mwenyewe kisa hajafanana na wewe kisura. Wakati huo huo vipimo vya damu vinathibitisha ni damu yako.
Tesa, jua linapozama mno wake hauna tofauti na jua linapochomoza la asubuhi. Lakini kumbuka ni nyakati mbili tofauti. Kuna kitu kipo katikati juu ya hiyo. Tusiwe wajinga wa kuuliza, tukihisi njia tuikumbuke ili tusipotee.
Kwa jambo hili mimi sina tofauti na mama. Wewe ndio fimbo yangu kwa sasa kaka. Nafikiri utakuwa umenielewa ninachomaanisha.
Sawa, lakini nahitaji ushirikiano. Kwa sababu hali ya mama mwenyewe unaiona. Mama ni mtu wa kubadilika kila siku. Tukimfuatisha mama mifumo yake tutashindwa kumsaidia.
Sawa, wala halina tatizo.
Sawa. Ngoja nipumzike hapa, baadaye mama nataka niende kwa Sefu.
Bibi Kidawa, mbona mtu wako wa ghafla mpaka unanitisha?
Kuna ishara mbaya.
Ishara mbaya? Unamaanisha nini?
Kuna nguvu imeongezeka. Muda si mrefu tutaanza kufuatiliwa. Tusipokuwa makini kila kitu kitaharibika.
Yaani tutafuatiliwa sisi kwenye mambo yetu?
Ndio.
Hivyo katika kitongoji hiki kuna mtu yeyote akutufuatilia sisi katika mambo yetu? Na ndio maana nilikupa cheo kikubwa. Kweli umewevya. Sasa nikuhakikishie, usiku wa leo tutatawala. Tutakitawala kijiji chote hiki ili tujue nani anatufuatilia.
Sasa
Unaelewa vizuri?
Maana naona hali sio ya kawaida.
Ngoja nikwambie Bibi Kidawa. Mimi ndo gwiji la uchawi. Mimi ndo ninaosomea uchawi. Naujua. Ukinipeleka kwenye Qur'ani najua. Ukinipeleka kishule shule najua. Mimi ndo mnyangalio halisi. Ukitaka kutafuta uchawi, nenda kwenye vitabu vya Qur'ani. Unaujua huu, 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 niachie mimi. Alafu siku ya leo tunafunga mtambo kwenye anga. Yoyote anaopita katika usiku wa leo tunafyagia.
Na sasa hivi alokuwemo na asokuwemo.
Tunafyagia.
Ndio.
Yaani wewe toa shaka. Wanapajua kuruti hao. Hiyo kuruti ndio kando kando ya bahari, unachukua unachokitaka. Ukirudi nyuma kidogo tu kisijui pwani. Huko ndo ninapozaliwa mimi. Hasa kitongoji hiki. Ile yake. Lakini mimi atapopita leo akinichezea siachi mtu, nafyagia kabisa.
Ndio maana yake.
Nasema
tunafyagia.
Mliswa Bikidawa.
Naweza kukutisha ndoa.
Oh, kumbe Zilo. Haina shida.
Kidawa, pole sana. Ama kweli nimeamini kwa karibu na mahakama sio kujua sheria.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Kidawa. Bado hujamzoea tu maneno yake Zilo. Hayo ni maneno yake anapenda kuongea kila siku na kwa kila mtu. Hebu achana naye tuwahi nyumbani.
Basi ndio. Sitaki kuamini wewe ni mmoja kati ya watu wanatembea akiwa usingizini. Unapaswa kuamka kabla hujaamshwa.
Achana na mimi.
Mwana wa kupika anasema hali ipo nzuri, haina tatizo. Mwana wa kupika, wewe ndo mwana wa kupika. Unaweza kupika kila kitu katika dunia hii. Linda kikao chetu. Jamani, kuna tatizo, kikao chetu kianze.
Mkuu, huu sio muda wa kubembelezana. Hii ni awamu ya tatu sasa tunamweka kikao. Sisi wote tumeshatoa sadaka, bado yeye tu.
Unasikia ushiriki wenzio wanachozungumza?
Mkuu, nilikuwa naombe hii adhabu mlionipa kutoona, naomba mniondolee. Mimi kwa sasa niko tayari kutoa sadaka.
Eh?
Hapana mkuu, adhabu itaisha pale atakapotoa sadaka.
Ni kweli.
Acha aendelee kuteseka.
Mkuu, Bikidawa yupo sahihi, japo ni ifi yangu, ila kwa hili sipo tayari. Mimi mpaka leo sina mtoto, nafikiri sina kizazi. Natekeleza kiapo changu, na sisi leo inatuuma kutuona mwenzetu anatuletea dharau.
Bikidawa, mimi mwenzio napata adhabu kali sana, mchana kutwa sioni na kuja kuona usiku. Hebu nionee huruma.
Hapa hakuna huruma. Hichi ni kiapo cha damu. Wewe utaendelea kuona usiku, asubuhi adhabu iko pale pale.
Sawa sawa.
Mama Utesa, haiwezekani ukaonewa huruma. Kiapo tulichowapa inabidi tutekeleze ahadi. Sisi wote tumeshatekeleza ahadi.
Kama tamtambo, tunakupa siku tatu tutoe sadaka. Kamata! Siku tatu tu tunataka tutoe sadaka. Ukishindwa hivyo hata usiku asione. Unanielewa? Lete mtambo wangu.
Mkuu, kumbuka adhabu kali unanipa.
Lete mtambo. Bibi Kidawa, na kuongeza cheo kama tamtambo.
Asante mkuu.
Tuongoza timu ya kichawi na kikuletea dharau toa kafara naye mwenyewe. Unanielewa Bibi Kidawa?
Ndio mkuu.
Lete mtambo.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye muweza wa yote. Kikao cha leo kinahusu matatizo tulikuwa nayo katika familia yetu. Dada, tumekutana hapa, lengo ni kujua kwa nini uoneshi kujali juu ya tatizo lako.
Kaka, mimi nafikiri muda unaotumia kunihangaikia mimi, ungetumia muda huu kujihangaikia wewe ili upate watoto, na si kunihangaikia mimi.
Dada, hayo ni matusi sasa. Vile vile tambua pana watoto. Swala kupata watoto ni mpango wa Mwenyezi Mungu hiyo.
Ungejua hilo usingenifuatilia. Mimi pia sitaki unifuatilie. Kuhusu tatizo langu ni mipango ya Mungu pia.
Mama, mama. Hivi wewe unapiga ngoma kwa nyundo ya kwamba ngozi ya akiba huna? Mbona mkosea mjomba? Ha? Kipi kibaya anachozungumza?
Nyamaza mjinga wewe.
Tena kaa ukisali na kumwomba Mungu wako ili hiyo siku ifike, ujue sura yangu nitaiweka kulia au kushoto.
Mama, maneno gani hayo unaongea?
Nyamaza wewe. Kuku nusulika kuchinjwa siku ya sikukuu.
Wifi, punguza hasira, kikao hichi ni kwa faida yako.
Unamzungumzia faida gani? Unazungumzia faida kwenye hesabu za kutoa? Tena kaa ukijua wewe ni mpitaji tu kwenye hii familia. Na ungekuwa na huruma ungemzalia watoto kaka yangu.
Mnamsikia mama yenu? Jomba, mnamsikia mama yenu? Kesho na kesho kutwa sije kuonekana mimi simpendi dada yangu. Dada, mimi nashukuru sana kwa maneno yako. Ila endelea kudharau nyufa iliyopo. Ipo siku utakuja kujenga ukuta. Na utajilaumu sana kwa nini usingeliziba nyufa hiyo.
Mimi nafikiri kwamba tusigombane sana au tusizozane, lakini mama unakosea. Yaani unakosea kabisa kabisa. Yaani bora ukubaliane na mjomba na umsikilize na sisi wanao. Kwa sababu leo unazungumza haya, tambua hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Acha upuuzi. Wewe na mjomba wako lenu moja, washenzi wakubwa.
Mjomba, mama yenu yuko sawa sawa kweli sasa hivi?
Yaani hata mimi sielewi. Mama siku hizi amebadilika. Yaani tangu muda mnasema mama siku hizi simuelewi. Umeona sasa?
Mke wangu, tuondoke.
Mkulima bora ni yule anajua shamba lake kwa mwaka anavuna tani ngapi za mazao. Unaweza kujikuta tumia nguvu nyingi sana bila faida. Sasa tuna mtu ambaye anakuosha bahari kwa ulimi.
Mke wangu, hivi unamuelewa?
Hata sijamuelewa.
Maneno yake mimi nayafuatilia sana. Unajua wakati mwingine maneno yake yanakuwa kama yana ulakini fulani, yana ukweli na uchizi uchizi hivi. Lakini kuna kitu kinaendelea. Haya.
Juu ya kiasili.
Hapa
Dar es Salaam mpaka wanunue bwana. Huku sisi ili kwanza kata linatosha.
kweli. Au sio?
Kule taratibu tu.
Bila shaka ni wazima wa afya. Junior Sultan Chibwana, dogo wangu, patie maji ya kunywa. Mbwa mwerevu ni yule anayekumbuka kwao, hata awe mbali kiasi gani na kwao. Jasiri huwa aache asili. Jiandae kuweka maji nywele zako, kama ushawahi kushuhudia mwenzio akinyolewa mbele ya macho yako.
Wewe. Akumela na mpe maji.
Baba, sikuomba maji lakini.
Mtu kama yule kwa nini umpe maji?
Msikilize alivyokuambia. Utie maji kichwani chako, kichwani mwako utie maji, mradi unyolewe. Kwa hiyo upo tayari kunyolewa?
Lakini baba, wewe ndio sisi tunamaanisha kwamba maana yake kamaanisha vibaya, lakini pengine yeye maana yake sio hivyo, kamaanisha vizuri tu.
Hakuna yule ashakuwa na matatizo na yote kunidharau mimi baba yake. Umenielewa? Leo huyu hapa. Ajiona yeye ana elimu, elimu yake ndio kubeba mikoba na tamba tamba. Angalia na wewe sio kama yule mwanangu. Achana naye, mimi ndo baba yako, simpe maji. Unanielewa vizuri?
Sasa lakini baba, ujinga ni wakati wa kutoka, huu ni wakati wa kurudi, pengine kaufuta ujinga wake.
Ni kweli. Inawezekana, ndio maana akasema mbwa mwerevu anapajua nyumbani kwake. Kwa hiyo kaamua yeye kurudi nyumbani kwake, si ndio?
Yeah.
Samahani kwa kukushtua, inaonekana uko mbali kifikra.
Ni kawaida kila mwanadamu anaposongwa na majambo fulani, mawazo nayo huwa hayachezi mbali.
Pole sana kwa mzigo mzito wa mawazo.
Kidawa, asante sana.
Nahitaji tuzungumze japo dakika moja tu.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba nikuongezee mzigo mwingine wa mawazo.
Kivipi labda?
Nahitaji niwe mtu wa kwanza katika fikra zako, nikiwa na maana kuwa nahitaji niwe mkeo wa ndoa.
Kwa sasa ungeniacha kwanza nimalize matatizo nilionayo, na imani baada ya matatizo yangu kuisha, kila kitu kitakaa sawa.
Hapana, naomba matatizo ambayo nayapitia tuyapitie tukiwa pamoja.
Kama unachozungumza kiko sawa, mimi sina shaka juu ya hilo, ila labda nikwambie kitu kimoja Kidawa. Kwa sasa sihitaji kero yoyote, bali nahitaji faraja katika maisha yangu, na ndio maana niko mbali na ulimwengu wa mapenzi.
Kwa sasa sina cha kukuahidi zaidi ya kuwa nitakupa furaha siku zote za maisha yetu.
Sawa, naisubiri hiyo furaha.
Naomba nisindikize kisimani.
Hilo tu? Kuna jingine?
Hamna. Hilo tu.
Basi sawa, twende.
Kidawa, mrembo wa malkia wa kijiji. Pole.
Bibi, na wewe utani wako. Huyo Kidawa na urembo gani wa kuwapita mabinti wote hapa kijijini?
We ni mrembo zaidi yao, na ninahakikisha ninapambana mpaka unaogopeka juu ya urembo wako.
Sina neno juu ya hilo. Ila bibi, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani malkia wangu?
Nimekutafutia babu wa kukatia kuni.
Vizuri, nahitaji kumjua.
Usijali, muda si mrefu nitamleta nyumbani umfahamu.
Sawa, nasubiri hiyo siku.
Haya, ila ilitembele bibi.
Hamna sasa hivi jua kali.
Dogo wangu,
Nako.
mimi ni ngalo ya mkuki wa sumu ili salimu mfumo wa damu yako na kusababisha kuondoa uhai wako. Kwa sasa naitwa Zero. Walionitunga jina hili walimaanisha kuwa mimi ni chizi. Mimi ni chizi kweli, ila ni chizi maarifa, maana nina upeo zaidi yao na nina macho naona mbali misili ya darubini. Mimi na wewe ni ndugu, baba yetu ni mmoja, ila humu ndani unaishi na chatu. Kwa makini juu ya hilo.
Kaka, uko sahihi unachokisema. Kuna baadhi ya vitu huwa sivielewi ifikapo majira ya usiku. Najionea mapicha picha ndani ya nyumba, sina amani juu ya maisha yangu. Sielewi hata nifanye nini.
Huu mchezo unahitaji ushindi, na siri ya ushindi ni kukaa kimya, kufunga mdomo wako. Hata uone nini, jifanye hujaona. Iko siku tu wingu litatanda na ngurumo za radi zitasikika kila upande, na mafuriko yatasafisha kila kitu.
Sawa.
Bibi, sasa leo ndo nimekuletea babu.
Kwa hiyo ndo huyu babu.
Ndo babu yako huyu.
Haya babu, karibu.
Asante bibi, mimi nashukuru. Naona mambo mazuri hapa.
Kabisa. Unajua tena. Karibu, jisikie nyumbani. Mnanicheka mbona?
Hamna bibi, namwambia
Jamani, mbona nahisi kama kuna kuibiwa hapa jamani. Alafu mapema bado najua.
bibi, nimemwambia eti mrembo sana. Kwa hiyo kidaa kasadifu kwako.
Ni kweli mimi ni mrembo na nilikuwa mrembo, nilikuwa tishio, sio mchezo. Hata huyu ndo kalisi urembo wangu na mamake alikuwa mrembo kweli kweli.
Wewe tena. Ili unichukulie vizuri.
Ah, tunajua tena. Sasa shughuli yangu chako changu, changu cha kwangu.
Ah, wewe sio kwa babu huyu.
Haya bwana. Mimi nashukuru nimekuona, ila unamwona jinsi alivyokuwa mrembo eh? So So ukamchezea chezea afu ukamtupe kule.
Nimekuelewa bibi.
Bibi. Ngoja nimsindikize basi.
Mbona mapema mno? Hata kumchemshia chai.
Siku nyingine bwana atakunywa.
Bibi, usijali, nitakuja kunywa chai siku nyingine.
Tamsemea wewe. Sawa.
Ah bibi, wewe subiria ndoa tu.
Haya, naisubiri.
Tatizo juu ya tatizo, uzaliwa matatizo. Hakimu mahakamani hawezi kupata shida kama mshtakiwa atakuwa amekiri kosa.
Somo lako ni zuri sana, lakini mitihani unaonipa ni ya darasa la 7. Na mimi mwanafunzi wako darasa la kwanza, unahisi nitafaulu kweli?
Swali lako inaonyesha zaidi kabisa kuna kitu unahitaji kukifahamu.
Bibi Kidawa, mbona kikao cha dharura hiki?
Ndiyo mkuu, nina jambo muhimu sana.
Niambie.
Kazi yetu imekuwa rahisi kwa sasa. Yule mtu ambaye tulikuwa tunatarajia kumtoa kafara amejiingiza mwenyewe kwenye mdomo wa mamba.
Unasema?
Nimeletewa nyumbani na mjukuu wangu Kidawa na ametambulishwa kuwa anataka kufunga ndoa.
Oh. Sasa ni safi. Na ndio maana sikukosea kukuongeza cheo. Na nataka nikwambie moja kwa moja mtoe kafara moja kwa moja. Umenielewa Bibi Kidawa? Haina tatizo. Naona mambo mazuri. Kile kiapo ulichokitaka ndio yuko mkipata.
Umelukaluka, umejinasisha mwenyewe kwenye mtego.
Mama, mbona sikuelewi ni mtego upi huu?
Mtego upi?
Kaka, kwani kuna nini? Maana tangia niko ndani kelele tu. Mpira unatoka kwa kipa unarudi kwa mchezaji, hata sielewi. Kwani vipi? Tatizo nini?
Otesa, mwambie kaka yako umoto aliouwasha atatafuta cha kuzimia, kama ni faya mchanga. Mimi simo tena, simo kabisa.
Mama, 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 eh? Mbona pitiliza? Kwani maneno yote yanatokana na nini?
Wewe umetangaza ndoa?
Ndoa?
Unataka kumuoa Kidawa? Na kama ulishofanya sivyo, mimi ndo nimeshajua. Sasa wewe ubishi wako wewe mtoto wewe, ubishi wako huo utakuponza. Jeuri wewe. Achana na huyo mwanamke. La sivyo utakuja kujuta.
Mimi hayo naona bora niwaachie wenyewe, mtamaliza wenyewe.
Mama, unajua kitu kimoja ambacho mimi sikuelewi kwako. Sawa? Mimi sipendi hizo tabia. Sipendi kabisa, hata kama ni mama ambaye unanilea, lakini sio kwa mfumo unaniletea. Wewe kila siku unaonekana mimi nina makosa mimi tu. Kila siku mimi tu.
Wewe, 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 ubishi huo utakuja kupata wewe.
Hata kama bwana.
Mtoto jeuri kama nini? Ala!
Sawa. Umemwambia nini mama mdogo baada ya mimi kutoka kwenu?
Hapana, sijamwambia kitu chochote. Kwani yeye amekwambia nini?
Kawa mkali juu ya uhusiano wetu. Na sijajua hizi taarifa kazitoa wapi. Hata kama taarifa yeye kazipata, si kwa ukweli ambao amenionyesha yeye.
Hataki mimi niwe mkeo?
Ndiyo.
Na wewe umefikiria nini juu ya hilo?
Bado niko njia panda.
Chinda, tambua wewe ndio fumbato la moyo wangu kwa sasa, na sina nyendo juu ya penzi lako. Je, uko tayari penzi lako likawa mfano wa kilio cha samaki ndani ya bahari?
Nahitaji muda juu ya hili.
Oh, sasa.
Jamani kasefu, shikamoo kaka.
Baba, vipi maisha?
Salama tu, vipi masomo?
Kwema. Na namshukuru masomo nimemaliza salama. Vipi na ndugu yangu anaendeleaje? Maana toka nilipoteza simu sikuweza kuwasiliana naye tena.
Mbona kakangu yupo hapa hapa kijijini?
Wewe sema kweli.
Nimemwacha nyumbani.
Basi mpe taarifa zangu.
Haya, usijali atasikia.
Ah, sawa.
Ah, Sefu mdogo wangu. Karibu.
Asante.
Kwema. Ah, marhaba. Karibu sana. Umependeza?
Na kawaida tu kaka.
Ah, sio kwa kupendeza hivyo. Umenenepa sana mdogo wangu.
Kweli?
Ah, kweli kabisa, sio kwa kupendeza hivyo. Ah, bwana karibu ndani.
Asante sana.
Ah, karibu pita.
Asante.
Pole sana ndugu yangu. Mimi ni kuondoa tuko pamoja. Lazima tuhakikishe tunalimaliza kwa haraka hili tatizo kwa njia yoyote ile.
Asante sana kwa kunitia moyo. Pia nimefurahishwa na ujio wako, maana kitambo sana. Vipi kuhusu shemeji yangu, bado mko pamoja?
Ndiyo, na jana nilikuwa naye kuna kitu aliniambia.
Kitu gani?
Nasikia Kidawa kanasa kwako. Hasikii wala haoni.
Ni kweli, lakini mapenzi yetu jua na changamoto kubwa sana.
Changamoto gani tena?
Mama hapendi mimi niwe na Kidawa.
Babu, kama unampenda wewe kaza. Mama vipi wewe?
Sawa? Mimi nimekuelewa, haina shida.
Azi ndio rafiki yangu. Mpaka kufikia wakati huo sielewi nini hatima yake kwa kweli.
Upaswi kukata tamaa juu ya hili. Pambania kile unachokiona sahihi katika maisha yako.
Nalielewa hilo, lakini unajua kama kidole kimoja kivunji chao.
Kidawa rafiki yangu, usijali. Nitaongea na shemeji yako Sefu na yeye ataongea na rafiki yake. Nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Sawa rafiki yangu, nashukuru kwa ushauri wako na kunipa moyo pia.
Kaka, huna budi kuyazoea maneno ya mama. Yaani mabadiliko ya mama sasa hivi yamekuwa makubwa sana. Hata simuelewi. Siku hizi amekuwa mkali, yaani amebadilika. Hata sijui ni kitu gani kilichombadilisha mamangu. Sio mamangu yule ambaye mimi namjua. Mbona awali hakuwa hivi?
Tesa,
Karibu.
mimi najiuliza muda mwingi sana. Mpaka kuna wakati nahisi kama namkufuru Mungu wangu. Au pengine kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kunizaa.
Hapana kaka, huko ulikwenda umefika mbali. Usiseme hivyo. Mimi na imani atakwisha tu haya.
Tesa, hata kama kwani mimi nakosa gani? Lakini si ndio ulinipigia simu? Nikaja na tunahangaika kwa sababu ya mama yetu. Lakini nashindwa kumuelewa.
Kaka, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Usiseme hivyo.
Hata kama basi kama kuna makosa ambayo mimi nimeyafanya, ni bora tu angeniweka wazi kwa kuniambia. Lakini kuhusu nahangaika kwa sababu yake ili apone, bado mimi naonekana makosa. Kuhusu mahusiano yangu naye pia nachukia. Niambie basi, labda pengine kuna sehemu mimi nakosea.
Kaka, umekosea wapi? Ila mimi nakushauri kitu kimoja. Kama kweli unampenda Kidawa, usimwache. Sawa kaka?
Uchungu wa mtoto haujuai mzazi. Hata mzazi awe na roho mbaya misili ya mbwa mwitu mwituni, bado itabaki kuwa damu yake ndani ya koo lake. Amekausha damu kwa moto uliowashwa na wenzie. Sawa sawa na mgonjwa aliyo mahututi alazimisha kuchochea kuni kwa dawa iliyo jikoni kwake.
Tesa, maisha yetu yako gizani. Najiuliza sijui ni lini tutaupata huu mwanga. Kila sisi ni watu wa mtihani kila siku sisi tu. Lakini mimi nikushauri kitu. Kuwa kawaida, sawa eh? Unaelewa?
Shemeji,
Kama mnapendana kwa dhati, hata mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Ni kweli China. Kikubwa ni nyinyi muwe na msimamo.
Ndugu zangu, kikweli siko tayari kumpoteza kijana wangu. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia, na siko tayari kuona penzi langu linapotea kwa ajili ya mtu au watu. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo.
Imba wanangu. Kiukweli kaka, swala hili bado sijaelewa vizuri.
Ndugu yangu, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Nilikutana na mjomba wake, tulijadili mengi sana juu ya hili, lakini inaonyesha lina ukakasi fulani ndani yake.
Au kalogwa?
Sina hakika, inawezekana, maana kwa sasa kijiji chetu kimegubikwa na ushirikina, na Haji alivyo hivi sasa
Hapana, sijakutana naye.
Kawa chizi tena hatari.
Chizi?
Kashatupiwa na jini kabisa.
Hatari. Kaka.
Dada, jana mjomba wangu Chindalumba alifika nyumbani. Kuna maswala amenieleza, sijui una taarifa nayo.
Maswala gani hayo?
Alinieleza anahitaji kumchumbia Kidawa.
Kidawa? Na wewe ukamjibu nini?
Mimi kama mjomba, kwanza nilimpa pongezi kwa hatua aliyofikia. Yaani kwa ufupi nimeridhia, na ndio maana leo nipo hapa ili kujadili swala hilo.
Mimi siko tayari mwanangu amuoe Kidawa. Na Kidawa simtaki kwenye familia yangu.
Dada, hivi unaweza kunipa sababu za msingi kwa nini hutaki mwanao mchumbie Kidawa?
Chindalumbe ni mtoto wangu mimi. Na nakumbuka marehemu mamaka alipofariki aliniambia nimlee katika maadili yaliyonyooka, ili nisikufikishe mbali sana. Zawa kwako ili ujue kwa nini nakataa Chindalumbe asimuoe Kidawa.
Dada, hapo utakuwa unamkosesha Chindalumbe haki zake za msingi. Chindalumbe amekuwa na ana maamuzi yake pia.
Mapombe ana mwanawe, nenda kamchumbie. Ila simtaki Kidawa.
Kiongo, leo na maswali mawili nahitaji majibu yaliyonyooka.
Niulize tu.
Swali la kwanza, ni lini utazaa mtoto? Na swali la pili, kwa nini kila ukishika ujauzito unachomoka?
Maswali gani hayo? Na ni kitu gani ambacho ukijui kinachoendelea kati yetu? Kama kupata mtoto ni mipango ya Mungu, mme wangu.
Hapana bwana, mimi nimechoka bwana. Haiwezekani kila siku mimi nimeshika kidole mimi.
Karibuni kwenye makazi ya Zero. Haya, nibalisheni. Upo jiweni.
Zero, tumekuja hapa ili utuondolee kiza kilichokuwa mbele ya nyuso zetu, pengine tukapata mwanga.
Mimi ni sana daraja la nyinyi kuvuka ili kufikia dhumuni lenu. Kuna mtu yupo kijiji cha pili, ni mdogo wa kiumri ukimtazama, ila ndio msaada wenu.
Tumekuelewa, lakini tunampataje?
Anaitwa Maulidi Kingo, ni maarufu sana katika hicho kijiji. Ukimuulizia hata mtoto mdogo anapeleka katika makazi yake.
Asante, tunashukuru.
Mungu pekee ndo anapaswa kushukuriwa. Nafikiri bila yeye nyinyi mngenifikia mimi.
Sawa.
Mjomba, mimi mpaka saizi nashinda kuamini kilichotokea.
Mjomba, unapaswa uamini ama tunapaswa tuamini. Ila hawa watu ni hatari sana. Hawa watu ni hatari, na maana kwamba hawa watu wanatufuatilia kila siku. Na maana mguu wetu mguu wao, mguu wao mguu wetu. Hapa lazima tufanye jambo. Na ile jambo ambalo tunafikiria kulifanya ama tutaliamua kulifanya liwe kesho ama kesho kutwa. Hii ni hatari.
Tinda. Hivyo tutufanyia unaona kitu kizuri. Jana tumelala nje, kesho kesho kutwa. Mimi watu wachomee tu vibanda vyao moto tu. Kama mwaga mboga sisi tumwaga ugali.
Eh? Wanataka kuchoma nyumba za watu moto. Unamjua aliyokufanyia tukio? Lazima tuhakiki, tusiishi kwa kukariri. Lazima tuhakiki.
Jomba, sasa kwenye akili yangu kuna kitu nakumbuka. Hivi unakumbuka maneno ya yule chizi yule Zero? Kuna kitu alizungumza kuhusiana na matukio ya kijiji hiki. Kwani tusifuate ushauri wake?
Aha. Hapo sasa mimi naanza kupata picha kubwa sana. Sasa nisikilize. Mjomba, mimi nimekuelewa. Sefu, tufanye kitu. Tufanye kitu. Na hicho kitu na imani tukianzia kesho ama kesho kutwa. Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini hichi kitu ambacho kimetokea sisi hichi kiwe siri yetu.
Mjomba, sasa unafikiri sana ili tuanze kusema kwa watu itakuwaje?
Mjomba, wewe unaishi na shangazi pale nyumbani. Wewe unaishi na shangazi pale. Unaweza ukajisahau.
Bwana mambo sio mengi. Tunabishana, tunafanyaje? Leo tumelazwa nje jana. Kesho
Lamu, afadhali nilivyokuona. Nilikuwa kwenye mizunguko yangu nitajia kufika kwako.
Haya, niambie kuna mpya gani bibi yangu?
Mwambie mdogo wako aache kimbelembele. Kama sivyo atakuja kuiona dunia chungu.
Mdogo wangu kafanya nini tena mdogo wangu? Niambie ukweli, maana mimi ndo kaka yake, kakufanyia nini?
Kamwambie nilichokwambia, yeye mwenyewe atajua.
Sawa, nitafikisha taarifa.
kabisa.
Sawa kwema.
Kwema.
Sipo. Niambie.
Unampigani?
Huko bwana nilipotoka si kwema. Si kwema kabisa.
Kuna nini tena?
Nimepata malalamiko juu yako mdogo wangu.
Ah, niko yapi tena?
Nimekutana na Bikidawa, amenieleza, ameniambia kwa maana kwamba kuna kitu ulichomfanyia, sijui ni kitu gani.
Kaka, hebu niamini mimi. Hakuna kitu nilichomfanyia mimi yule bibi.
Mdogo wangu Sefu, yule bibi si chizi. Shauri yako. Sawa, unasema japo hakuna ulichomfanyia, lakini yule bibi ni mtu hatari sana, tena hatari kabisa na hafai kabisa. Shauri yako.
Jamani, hali imekuwa tete sana. Huu mpango wetu ushavuja. Tufanyeni haraka. Tena haraka tuonane na huyo mtu. Tofauti na hapo tutafeli na kuwa hatarini.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Sasa tunaenda lini?
Mjomba, hata kesho. Ila lazima tujue kuhifadhi. Kwa sababu na maana gani ujue? Mtu yote asijue sisi tunaenda wapi. Yaani lazima tuwe na kaba au koo kama watoto wa kiume.
Bahari tulivu Hawezi mbili naoza meli. Hata upepo unapiga kiasi gani na mawimbi kiasi gani, kikubwa kuhakikisha chombo kinafika salama ili kuokoa abiria upande wa chombo hicho.
Kuna wanangu wanalia, kuna wanangu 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 kuna wanangu kuna wanangu kuna wanangu kuna wanangu
Wanalia, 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 kuna wanangu wanalia, kuna wanangu wanalia.
Kule ntokapo mbali, kule niendapo mbali, natumia weupe dawa. Kule ntokapo mbali, kule niendapo mbali, natumia weupe dawa.
Natumia weupe dawa mbali kulenda
Kule ntokapo mbali, kule niendapo mbali, natumia weupe dawa.
dawa mbali,
Kule ntokapo mbali, kule niendapo mbali, natumia weupe dawa.
natumia weupe dawa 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 dawa.
Natumia weupe dawa, natumia weupe dawa, natumia weupe dawa, natumia weupe natumia weupe dawa, natumia weupe dawa, natumia weupe natumia weupe natumia weupe dawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Usiogope. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sitaki kusema sana, nikisema sana mutalia, mutalia. Sitaki kusema sana, nikisema sana mutalia, mutalia. Shida zenu ni kubwa sana, shida zenu ni kubwa sana, lakini hii shida moja imekuwa kubwa zaidi. Msije mkafanya jambo la masiala masiala, mtakwenda shikundu juu na yule mtampoteza. Tunaelewana? Lakini sitaki kusema sana. Nitakupeni dawa mkaweke vichagoni mwenu, majibu yote mtayapata, kisha mtarudi tena hapa. Tunaelewana?
Sawa. Tunakuelewa.
Tumeelewana? Sitaki leta masiala, sitaki leta masiala kwenye kazi zangu. Mkaweke dawa michagoni, sawa? Wanalia, wanalia, kuna wanangu wanalia, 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 kuna wanangu wanalia. Shika, usiogope mwanadamu. Shika, shika. Nimekupeni dawa hizo, mkaweke michagoni. Kulala usiku wa leo, kesho mtapata majibu yote. Sawa?
Sawa.
Mmenielewa? Mnaweza mkaenda. Kuna mgega? Nikachimbe mti ule dawa, nikatoe misukule dawa, nikachimbe mti ule dawa, nikatoe misukule dawa, Chimbe mti ule dawa nikatoe misukule dawa nikachimbe mti ule dawa nikachimbe.
Ulichokifanya ni kikubwa sana. Kazi iliyobaki ni ndogo tu. Kwa hiyo chukua hii dawa, nenda kamalize kazi.
Sawa, acha nikamalize mchezo.
Nazama zamia, baharini kuna mambo, nazama mie zamia, nchi kavu kuna mambo, nazama mie zamia, kwenye maji kuna mambo, nazama mie zamia, nchi kavu kuna mambo, nazama mie zamia, baharini kuna mambo, nazama mie zamia, baharini kuna mambo. Kuna hatari naiona. Kuna muda mchache sana kuokoa uhai wa mtu. Subiri nikamzuie huyu mtu. Sawa?
Sawa, fanya unachoweza.
Mama Utesa, bibi ameniambia unipe ule mzigo ambao alikupatia. Natakiwa mimi niwahi kwenda kuifanya hiyo kazi, maana wewe utachelewa.
Sawa. Sawa. Ila uwahi ukakamilisha hiyo kazi.
Mnisikilize. Tena msikilize kwa makini. Hii kazi ni ngumu sana. Bila ushirikiano wa kwangu mimi na nyinyi hatutaweza kufanikisha. Inabidi tukatoe uchawi uliokuwepo kwenye kisima cha kale. Kama hatujafanya hivyo, matatizo yataendelea kila siku. Tunaelewana? Ili tunusuru kijiji chenu hichi, lazima ni ushirikiano wa pamoja. Kazi iliyokuwepo mbele yetu ni ngumu sana, ila inabidi tukubaliane nayo. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana.
Kwa hivyo nywele taratibu. Usijivute kama hivyo kama unamsukana nini? Ushauri kuna mimi nitaanza kufanyia. Kwani nilikusikia kukwambia.
Kidawa mwanangu, umeshakamilisha hiyo kazi?
Kazi? Kazi gani tena hiyo mama?
Kidawa, kule njiani nilikukabidhi nini?
Mama, mbona Kidawa muda wote tuko naye hapa hajatoka kwenda kokote?
Ni kweli mama, sisi tupo hapa muda wote. Si umetuacha hapa lakini mama.
Nyinyi watoto nyinyi, msisababisha, msinipande kichwani mkasababisha maisha yangu kuwa magumu. Hapa nilipo sioni.
Mama, utakuwa umechanganyikiwa tu. Hebu punguza mawazo mamangu. Unakuwa kama ndo mtu wa kwanza kuuguza. Tumeshakwambia hakuna aliyetoka kati yetu hapa.
Jiandaeni kwa kwepa nyuki.
Hivi unamaanisha nini?
Mimi hata sijui. Na sijui kwa nini ulimwacha anapumua huko.
Namuona anajificha, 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 namuona. Moyo, moyo, moyo wangu chinja, kisamaki kiko chinja, chanikela moyo wangu chinja. Moyo, moyo, moyo wangu chinja, kisamaki kiko chinja, chanikela moyo wangu chinja.
Kachelewa. We kweupe jua limezama, mwana jini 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 kachelewa. Kweupe jua limezama, mwana jini kachelewa. We kweupe jua limezama, mwana jini kachelewa. Wapo gizani wanalia, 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 wapo gizani. Wapo gizani wanalia, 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 wapo gizani wanalia. Nikatoweni shukule, nikachimbe mti ule, nikatoweni shukule. Bwana, kazi nimemaliza. Waliokuwa wachawi, dada yako na mkeo, ndio waliofanya kazi hii yote ulioiona, kumloga huyu kijana.
Yaani mke wangu mimi ndo mchawi huyu?